Yena Mungu liboma na yena Mungu liboma we liboma na yena Mungu Peter liboma na yena Mungu oh my dadangu,
Mwambie bibi.
karibuni karibuni sana.
Asante.
Haya, habari za nyumbani?
Nzuri za hapa.
Safi, wazima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa. Vipi ndugu yangu, mbona umekuja kabla ya tarehe yako?
Ni kweli Diboma, nimekuja kabla ya tarehe yangu. Nimemleta mume wangu na yeye ana shida zake.
Ehe, mzee, una shida gani?
Mtaalamu, shida iliyonileta hapa, kwanza naomba nipandishwe cheo kazini, na ya pili naomba unipatie kinga kama uliompatia mke wangu.
Basi sawa, kinga umepata na cheo utapandishwa.
Nitashukuru sana.
Mimi ndio Diboma.
Au mume wangu kinga kama ulionipa mimi.
Hata usijali, usijali. Hapa wenzako wanapajua. Hapa wanakuja watu mbalimbali na wanapona. Hizi kazi bwana, zina mtihani sana. Kila mtu anakuja hapa shukrani, kuchafuka, umechafuka mno. Yaani watu sasa hivi hawana huruma kabisa. Nisikilizeni kwa makini eh?
Sawa mtaalamu.
Sawa. Hii utaenda kuichimbia nje ya mlango wako mkubwa
Sawa sawa.
wa mbele, sawa? Si ndio mlango mkubwa wa mbele?
Ndio.
Basi ndio huo wewe mlango wa mbele ndio utaenda kufunga, kuchimbia chini. Hii utaenda kuogea
Sawa sawa.
tena asubuhi, swala ile asubuhi, ukisikia swala swala umwamshe mmeo, sawa?
Sawa.
Ukaoge mara moja tu. Na hii utaenda kuweka kwenye chai au uji, utakuwa unakunywa asubuhi na usiku ndani ya siku 7, sawa?
Sawa sawa. Sawa.
Ukimaliza hapo, majibu yatakayotokea. Sawa. Mimi ndio mganga Diboma, sijawahi kushinda hata siku.
Nashukuru sana mtaalamu.
Yaani hapo hizo dawa nilizokupa hapo utapata kazi na kinga juu.
Sawa Diboma, sisi tunashukuru.
Haya, hamna shida.
Tunaenda.
Vipi mtaalamu? Nataka nichangie sadaka kidogo.
Sawa, sio mbaya. Chochote.
Hivi mume wangu, mbona mimi siku hizi sikuelewi?
Mke wangu, haunielewi nini?
Tuna miezi mingapi hatujashiriki tendo la ndoa? Karibia miezi 3. Kila nikikufuata unaniambia umechoka.
Kwa hiyo nalalamikia swala hilo. Wakati mke wangu ndo wa kwanza kunitoa kwenye mfumo huo. Wakati nilikuwa nikwambia mke wangu nataka kushiriki tendo la ndoa, uko unajibu sina mudi. Kila nikikwambia unaniambia una mudi.
Basi nikakaa ili nikusubirie mpaka utapokuwa na mudi utaniambia.
Kwa hiyo unanilipizia, si ndio mume wangu?
Hapana, sipo kwenye malipizi. Ila naongea ambacho ulikuwa unataka kukiongea wewe. Kwa ulikuwa unaniambia hauna mudi. Kwani leo una mudi?
Ndio, namna wewe.
Basi tuseme nimekuja siku mbaya. Kwa sababu mimi leo sina mudi. Pia tuangalie kesho.
Bwana, usifanye hivyo, sio vizuri. Na unajua hili tendo ndio linaimarisha mapenzi yetu. Kwa hiyo usinilipizie.
Kwa mke wangu leo unatambua hilo. Kwa tendo la ndoa inadumisha amani. Wakati mimi nahangaika kuambia wewe na namo naye mke wangu ulikuwa unaniambia huna mudi. Mimi sijakukatalia ila nimekujibu leo sina mudi. Tuangalie kesho. Usionielewa nini hapo?
Nitasitaki, mimi nataka leo.
Nisamehe tu mke wangu. Hilo haiwezekani kwa leo. Tusubiri kesho.
Karibu ndugu yangu, karibu. Karibu. Karibu sana.
Kaka, mbona mnanitisha? Kwema?
Hapana, hatukutishi. Kuna kazi tumekuja kufanya.
Kazi ipi?
Usiwe na wasiwasi, utaiona tu kaka. Niambie kiongozi, kitu gani unahitaji hapo tukuandalie au tukuletee?
Hapa ili tufanye kazi vizuri, hapa nahitaji tupate vitu vitatu.
Sawa sawa.
Ila kati vitatu kikipatikana hata kimoja wapo itakuwa vizuri. Hapa nahitaji jembe kama itapatikana, panga, hata kisu kama tukipata hata kisu sio mbaya.
Katika hivyo vitu ulivyovitaja hapo, labda kimoja anaweza kukipata.
Ndio, kimoja hapo kinapatikana.
Chepi?
Nadhani kisu.
Sio mbaya. Hata hicho kitafaa.
Sawa, mwekuletee.
Ngoja tuanze kufanya shughuli yetu ndugu yangu. Hivi vitu ndugu yangu watu wanavidharau, lakini ni vitu muhimu sana. Unajikuta unateseka bila kujua nini kinachokuumiza. Sasa usiogope ndugu yangu. Kawaida tu. Bwana, naenda haraka haraka na kimbizana na muda, kwa sababu nikitoka hapa kuna mteja mwingine nitakuwa nikamhudumia.
Kumbe mzoefu na wateja hadi huko.
Bwana ndugu yangu, sisi tunasaidia tu ndugu yangu. Kazi zetu ngumu ndugu yangu. Bwana ndugu yangu, sisi tumejitolea kuhudumia watu.
Sawa.
Kazi zetu ngumu. Basi tu tunatudharau tu. Ndugu yangu, kuwa na amani tu. Sawa? Kawaida tu hizi. Alafu hapo chini kuna nyumba moja nzuri nzuri.
Hapa kwa mzee Mtogole hapo.
Sijajua si ndio huyo. Hapo nyumba kuna nyumba moja ina vioo.
Itakuwa ndio huyo huyo.
Yule basi ananishukuru kweli, kila siku ananipigia simu. Asante bwana. Sema na huu mtaa wenu mzito sana.
Kweli? Nao kuna umauma.
Toka tunatoka kule. Wakati muda wote nasikia walimu wanakuja, wanarudi, wanakuja, wanarudi. Toka tunatoka kule. Wakati muda wote nasikia walimu wanakuja, wanarudi, wanakuja.
Haya, barazani kwako wapi?
Nadhani ni huko. Twende.
Haya basi tangulia.
Hapa
Kuna maagizo yako hapa, maana nilikuwa nimesahau.
Kutoka kwa nani tena?
Kutoka kwa Diboma.
Kwa Diboma?
Ni wewe Diboma.
Anasemaje?
Anasema kwamba yeye hajaribiwi na mkiendelea kumjaribu basi ataambua mbele za watu, kila mtu ajue mnachokifanya.
Halafu anajiamini sana huyu Diboma. Nitamfanyia kitu huyu.
Kwani mama, mnamjaribu nini Diboma?
Sikia mwanangu, nikwambie. Usitake kujua. Acha nimuonyeshe huyu Diboma.
Lazima nijue kwa sababu wewe ni mama yangu. Kwa sababu yule ni mganga, atakuja kufanya kitu kibaya, mimi nitakuja kulia.
Kelele huko. Niachie mimi, nimekwambia nitamuonyesha. Nenda huko.
Sawa. Jambo lolote likitokea mimi ndo nitawajibika.
Toka zako hapa wewe mshenzi, ni kila kitu unataka kujua.
Ni hapa. Chimbe hapa. Chimbe hapa. Shikaji.
Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe oh. Tatizo mama mkwe, shida mama mkwe. Tatizo mama